Mwaka huu tumekuja na staili nyingine, tukasema lazima tufanye chochote, tufanye jambo hata kama ni dogo. Tukafikiria, tukapanga, tukaamua na tukatangaza hadharani, tutasaidia vijana 50 katika kuwalipia mahari na kusimamia ndoa zao. Nilisema pale uwanjani tuna masharti na vigezo, na nikataja takriban masharti kama mawili. Sisi tumetaka watu 50, mpaka sasa washafika 1000. Ndugu zangu, tuna masharti na vigezo. Tuna masharti kama 8. Nataka vijana wa Kitanzania wapate kunisikia vizuri, ili sasa tupunguze maswali tunayoulizwa na watu mbalimbali. Sharti la kwanza tumesema inapendeza muoaji akawa Muislamu. Kwa nini awe Muislamu? Na sisi ni taasisi ya kijamii, ni wazalendo na tuna upendo baina yetu kama Watanzania. Tumesema awe Muislamu kwa sababu nimetangaza hadharani siku ile kwamba tutamuomba Mheshimiwa Mufti ndo asimamie ndoa zile. Tunafahamu ya kuwa Watanzania tuna dini mbalimbali. Sasa kama atatokea Mtanzania ambaye si Muislamu, vipi ndoa ile itafungishwa na mufti kwa imani ya Kiislamu wakati yeye ana imani yake? Na tunaamini ya kuwa ndoa ni ibada na kila mtu ameambiwa afanye ibada yake mwenyewe pasina kuchanganyika na mwingine. Kwa hivyo tunaomba tusieleweke vibaya katika hili. Kwa sharti la kwanza awe Muislamu. Sharti la pili asiwe na mke. Ndio maana nikatumia lugha ya bachela. Hii haina maana ya kuwa tunapiga vita ndoa ya wake wengi. Katika Uislamu hili ni sheria. Katika sura ya 4 aya ya 2 imetajwa, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake zaidi ya mmoja. Lakini tunasema hivi, mwenye mke mmoja si haba, kama ana njaa si kubwa sana kuliko yule ambaye ni bachela, huyo ni hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo sharti la pili asiwe na mke. Sharti la tatu awe amekwisha posa. Bali sisi tunawalenga wale ambao wana wachumba wamekwisha peleka posa na pengine wamekwisha kubaliwa na wamedaiwa, huu ni mwaka wameingia mitini, hawana pesa za mkupuo za mahari. Tunawakusudia hao. Ama sharti la nne, tumeandaa fomu maalum na wanapaswa au anapaswa muhusika awe amejaza fomu ya maombi. Sharti la tano, awe amefanya usaili. Tutafanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Sharti la sita, awe tayari kufunga ndoa ya pamoja, na ndoa hiyo itafanyikia Dar es Salaam, jiji la gharama. Akae na wakwe zake kwamba baba, sherehe nitakuja kufanyia hapa mkoani, ila nakuomba bamkwe, tafadhali chonde chonde twende Dar es Salaam ukanifungishe ndoa. Na uzuri katika Uislamu, pale panapofungishwa ndoa si lazima bi harusi awepo. Lakini kigezo cha saba, awe Mtanzania, maana maombi tunayoomba mpaka kutoka nje ya nchi. Lakini sharti la nane na la mwisho, ni vema sasa kijana huyu athibitishwe na imamu wa eneo lake kwa barua, ili tusiokote shaghala baghala, mambo yakawa shaghala baghala, ili tusiingize katika orodha hii mpaka panyarodi jamani. Na sisi tumesema tutalipa mahari, tutatazama na baadhi ya mambo madogo madogo katika bedroom zao, ambazo mambo madogo madogo tutakayojaliwa. Ukumbi tutauchukua sisi, chakula tutatoa sisi, na kila bwana harusi tutampa ofa ya watu 20, watu 10 upande wa wakwe zake kwa bi harusi, watu 10 upande wake, waje washuhudie anavyomeremeta.
anavyofungishwa ndoa ya pamoja na wenzake. Kwa hiyo tunatoa kila mtu aje na watu 20, kadi 10 upande wa kikeni, ndugu wa mwanamke waje washuhudie, na kadi 10 upande wa kiumeni. Fomu ambazo tumeziandaa, mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4. Mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4, lakini mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 2 mwezi wa 5. Tumeweka wiki mbili na fomu zinatoka hapa hapa Al-Hikma Foundation makao makuu. Hapa Temeke mtaa wa Yombo tuna Al-Hikma mbili. Tuna Al-Hikma Girls Secondary School ambayo ni shule ya majengo ya chini, lakini tuna Al-Hikma Primary School ni haya majengo ya ghorofa. Na tutabandika matangazo kuanzia muda huu katika mageti yote ya shule na kuweka namba za simu za kamati iliyoandaliwa kutoa fomu na kupokea watu mbali mbali. Fomu zinatoka kasoro siku za mapumziko ili watu wetu na wao wapate kupumzika. Niendelee kuiasa jamii ya Kitanzania na ya Kiislamu kwa ujumla, endeleeni kutuunga mkono makampuni, mashirika mbalimbali, mabenki, tuko tayari kuwapokea tukashirikiana katika hilo, na endapo tutapata watu wa kutuunga mkono, idadi ya watu 50 tutaongeza zaidi mpaka pale ambapo bajeti yetu itaruhusu. Hatutowakabidhi majiko kama mnavyosema mpaka tuwape semina maalum ya kuweza kukaa na wake zao. Hilo mlifahamu. Tutaandaa semina maalum, tutatafuta wakufunzi maalum wazuri katika masomo ya ndoa. Vijana tutawafunza kwa muda siku moja nzima. Waandishi wa habari tutakuiteni muje mshuhudie tukio hilo. Tutawafundisha thamani ya ndoa, namna ya kuvumiliana. Mke hapigwi kwa mkono wala fimbo, mke anapigwa kwa ulimi, na namna gani mtaishi. Na ikitokea kuacha, habari ya kutoa talaka kama njugu, tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, na tatu mpelekee bibi kijijini, hii ni haramu na haifai. Ikibidi kuacha, Bwana Mtume anasema talaka moja tu na eda akalie nyumbani kwako. Kwa hiyo tutawafundisha mambo kuhusu ndoa, talaka na eda na mambo mbalimbali na namna ya kuishi na wake.